Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Huu mji una mambo sana, naweza nikasema kwamba muda tulionao ni mchache kuliko mambo ambayo yanaendelea. Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba mtu wangu wa nguvu kabisa, kwa wewe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa matukio kwa kubonyeza hiyo button. Bwana, jambo kubwa ni kwamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii mtu mzima Diamond Platnumz hajazungumza chochote kile, lakini kuna mlimbwende ambaye anaonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikisemekana kwamba ndiye mwanamke ambaye anatoka na nguri huyu wa Bongo Flava kwa nchini Tanzania hivi sasa. Mimi naweza nikasema kwamba of course huyu dada ni mrembo sana, na kila mwanaume ambaye anamuona moja kwa moja atakuwa anasema kwamba Simba ameweza kukwara kisu. Hiki kisu cha Simba kiukweli kinaweza kikamchanja kila mtu ambaye anaweza kukitazama. Kwa mwanaume yoyote yule ambaye anamtazama huyu dada atakuwa amemtamani. Kama hujamtamani basi shauri yako, lakini naweza nikasema moja kwa moja ndiyo mwanamke ambaye anasemekana kwamba kwa sasa ana mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini nini ambacho kimeendelea? Zari anahusika katika habari hii kwa asilimia kubwa kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Zari kwa sasa naweza nikasema amekuwa akitupa vibomu katika Insta story, na mara kadhaa naweza nikasema kwamba Zari amegeuka kuwa Mswahili. Zari kwa sasa anaongea Kiswahili kuliko ambavyo ilikuwa zamani, na hiki ndicho kitu ambacho kiukweli naweza nikasema kwamba amekuwa akitupa mawe gizani, na kila mmoja amekuwa akichukua jiwe lake ambalo anaona kabisa kwamba asante Zari kwa andazi ambalo umenipa, hata kama jiwe linakuwa limekuumiza basi moja kwa moja utakuwa ujumbe umefika. Nini kinaendelea? Na naweza nikasema kwamba nitoe credit kwa mtu mzima Diamond Platnumz moja kwa moja kabla sijafika mbali. Hongera kwako na shout out to you my brother Simba, kwa sababu wale watu wote ambao umewahi kuwa nao na mahusiano ni visu kupitiliza. Bwana, sijui unatumia mzizi gani, lakini najua mzizi mkubwa ni mbumba ambazo pesa. Kama kuna mwanaume yoyote yule anasikiliza au kijana anasikiliza kwa hivi sasa, naweza nikasema kwamba hata wewe ukitaka kumiliki watoto wakali kama Simba, basi cha kwanza hakikisha mfuko umejaa. Hiyo ndiyo ya kwanza. Lakini maswala ya kuona kwamba unatembea unafika sheli, hayo ni maswala ya pili, pia yanaweza yakakuongezea credit na wewe ukawa unapata watoto wakali kama Simba. Bwana, Zari ni mwanamke ambaye kiukweli mimi naweza nikasema namnyoshea mikono. Kwa sababu gani? Watanzania wamegeuka kumpenda sana Zari na Zari anawapenda sana Watanzania, na hicho ndicho kitu pekee ambacho Zari kiukweli kinampa utofauti na wale wote ambao wameweza kuwa na mahusiano na Simba, lakini pia vile vile hata kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Mara kadhaa naweza nikasema kwamba Zari amekuwa ni mwanamke ambaye ni mfano mkubwa zaidi, lakini pia vile vile amekuwa akitoa mchango wake mkubwa kwa wale wote ambao wanamfuatilia. Zari ni moja ya macelebrity ambao kiukweli ni mfano wa kuigwa, lakini pia vile vile harakati za Zari hazipo nyuma sana, kwa sababu Zari ni mjasiriamali, lakini pia vile vile mwanamitindo. Zari aliwahi kufanya kazi ya muziki. Just imagine mwanamke gani anakuwa anajishughulisha kiasi hicho. Yote hiyo ni kuweza kuona mkono unaingia kinywani pasipo hata kudili na hela ya mwanaume. Huyo ndiye bibie Zari the Boss Lady, Zari Hassani, ambaye ni mwanadada na mrembo kutoka nchini Uganda, lakini mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini Zari kasema nini? Leo hii nitakurudisha nyuma kidogo, kama utakuwa umesahau basi nitakukumbusha hapa hapa. Zari akiwa nchini Kenya ambapo alikuwa ameelekea kwa rafiki yake Akothee, aliweza kuzungumzia mambo mengi zaidi, ambapo aliweza kumuuliza mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Tanasha Donna, kipindi kile Tanasha akiwa tu ametangaza kuwa ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Lakini Zari aliweza kusema kwamba kama Tanasha kweli ana mahusiano na Diamond Platnumz basi ni vizuri, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaume na anahisia. Kwa kipindi ambacho mimi nimeweza kuachana naye, basi alipaswa kuwa na mwanamke yoyote yule wa kuendelea naye mahusiano yake. Lakini pia vile vile kama ana ujauzito wake basi ni jambo zuri na anaongeza familia. Lakini onyo kwa Tanasha na kuonya, jitahidi sana unapokuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, hakikisha unayo pesa Ya kutosha katika akaunti yako, kwa sababu Diamond Platnumz hatabiriki, muda wowote ule anaweza akakuacha. Je, mtoto wako utamlisha nini? Hayo yalikuwa ni maoni ya Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba watu wengi walikuja kufunguka na kusema kwamba huenda Zari ana wivu na namna kama hizo, kwa sababu yeye aliamua kuondoka, kwa nini sasa anamuonea wivu mwenzake? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mimi na wewe tudiliki na kusema kwamba Zari alionekana ni nabii, licha ya kwamba si nabii, kwa sababu yale yote ambayo aliyasema yalikwisha tokea. Ina maana kwamba alikuwa anajua nini ambacho kinaweza kikatokea, hata kama watu bado walikuwa hawajaachana, lakini mwisho wa siku kila mmoja anajua kwamba Zari, Tanasha Donna na Diamond Platnumz tayari walikwisha farikiana. Lakini amekuja tena kwa mara nyingine kwa huyu mrembo ambaye kwa sasa ana trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko Instagram. Mimi naweza nikasema kwamba kila kona huyu mrembwende ameshika hatamu. Zari anasema kwamba anapaswa kuwa makini huyu binti, kwa sababu akimtazama ni bado binti mdogo zaidi ukilinganisha na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ni mwanaume mwenye akili. Umeona kwamba Zari anaendelea kumsifia bwana wake Simba kwamba ana akili, na yeye anaamini kabisa kwamba Simba atazunguka we, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwake, kwa sababu anaamini kabisa kwamba mwisho wa siku wanaume hurudi na kuoa wanawake ambao tayari wamekwisha pevuka kiakili, wanafikiria masuala ya maisha, lakini tayari maisha walikwisha yaishi na kutafuta pesa nyingi. Hivi sasa Zari na Diamond Platnumz akili zao wote zina focus kwenye kitu cha utafutaji wa maisha. Hivyo basi unaweza ukagundua kabisa kwamba wawili hao wanaweza wakaendana. Lakini ukiachana na hivyo basi, Zari ameamua kufungukia na kumwasa binti huyu na kusema kwamba anapaswa kuwa makini kutokana na ile hali ambayo inaendelea kwa hivi sasa, asivimbe kichwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Wapo ambao waliweza kutangulia kabla yake. Hakuna mtu ambaye hamtambui Tanzania ni sweetheart, kipenzi cha Watanzania wengi. Aliwahi kuwa Miss Tanzania Wema Isaac Sepetu, na yeye ni moja ma ex wa Diamond Platnumz na aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kuna watu kama akina Penny, kuna watu kama akina Irene Uwoya, inasemekana waliwahi kukwichi na mtu mzima Diamond Platnumz. Ina maana kwamba mrembo huyu anaingia katika rekodi ya Simba kwamba naye ni mmoja wa watu ambao wamewahi kushare kitanda na Simba. Lakini Zari hajaishia hapo, anasema kwamba hata ikitokea kwamba anakuwa na uwezo wa kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba ataolewa naye au kuwa na mahusiano naye mpaka mwisho, basi anapaswa kuwa makini zaidi pale ambapo anapewa pesa, basi ahakikishe anakula na kubakiza ya kesho, kwa sababu yeye mwenyewe anatambua Simba ni mtu wa aina gani. Simba huwezi ukampa 100% pale ambapo anakuwa na mahusiano na wewe. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo Zari anaendelea kulifungukia, na mimi naweza nikasema ni moja ya watu wenye mioyo michache sana ambao kitu anachokionyesha Zari ni ngumu mtu kukuelimisha au kukuelewesha kwa mtu ambaye yeye aliwahi kuwa na mahusiano naye na yeye akakwambia wewe bwana usifanye hivi, huyu mtu yupo namna hii. Hilo jambo halipogi hivyo hata siku moja. Cha zaidi zaidi atajaribu kuweza kukuharibia ili wewe usiwe na mahusiano na yule mtu. Lakini kwa Zari imekuwa tofauti. Hem, just imagine kuna wanawake wangapi wanafanya vitu ambavyo si vizuri na vinaendelea kuwakwaza wenzao. Mimi naweza nikasema Zari anaendelea kuonekana ni mfano wa kuigwa, lakini pia vile vile anaonesha ukomavu wa akili au pevuko ambao inasemekana kabisa kwamba Zari ni kipenzi cha Watanzania kweli. Kwa haya anayoyafanya, kwa nini asiwe kipenzi cha Watanzania? Mimi narudisha heshima zangu kwa Zari. Hicho ndicho ambacho ameweza kumuonya huyo binti, na mimi naweza nikasema kwamba anapaswa kwa makini, kwa sababu tumekwisha waona akina Hamisa Mobetto, akina Tanasha Donna na wengine wengi walikuwa warembo na warembo wakaumbika, lakini mwisho wa siku Simba aliwabwaga. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakomentisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.